Yubox TV.
Habari kubwa inayoendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusu kujiuzulu kwa aliyekuwa spika wa 8 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu nchi ipate uhuru, Job Yustino Ndugai, ambaye amethibitisha kujiuzulu akilenga kulinda maslahi mapana ya taifa, serikali na Chama cha Mapinduzi CCM. Je, Katiba ya Tanzania inasemaje endapo spika wa bunge ataamua kujiuzulu? Kwa mujibu wa Katiba ya Tanzania sehemu ya 3 kifungu cha 84 ibara ndogo ya kwanza inasema kwamba kutakuwa na spika wa bunge ambaye atachaguliwa na wabunge kutoka miongoni mwa watu ambao ni wabunge au wenye sifa za kuwa wabunge. Atakuwa ndiye kiongozi wa bunge na atawakilisha bunge katika vyombo na vikao vingine vyote nje ya bunge. Endapo kiti hicho kitakuwa wazi, kifungu cha 84 ibara ndogo ya 8 inaeleza kuwa hakuna shughuli yoyote itakayoelekezwa katika bunge isipokuwa uchaguzi wa spika wakati wowote ambao kiti cha spika kitakuwa wazi. Kwa minajili hii, ili shughuli za bunge linalotarajia kuanza Februari 1 mwaka 2022 ziweze kuendelea, ni lazima kwanza spika achaguliwe. Historia ya spika wa bunge la Tanzania tangu ukoloni hadi sasa. Spika wa kwanza wakati wa ukoloni, bunge likiitwa Legco, alifahamika kwa jina la Brigadier William Eric Harris T. Scuffham, ambaye alihudumu bungeni kuanzia Novemba 1 mwaka 1953 hadi Aprili 30 mwaka 1958, sababu iliyomuondoa bungeni ikiwa ni kifo. Spika wa pili ni Sir John Harry Barclay ambaye alianza kuhudumu Mei 1 mwaka 1958 hadi Disemba 31 mwaka 1959. Aliachia kiti cha uspika baada ya kushindwa katika uchaguzi. Spika wa tatu ambaye alikuwa wa kwanza baada ya uhuru ni Spika Adam Karimjee ambaye alianza Januari 1 mwaka 1956 hadi Disemba 26 mwaka 1962. Aliachia kiti hicho baada ya uchaguzi kufanyika. Spika wa nne ni Chief Adam Sapi Mkwawa ambaye alianza kuhudumu Novemba 27 mwaka 1962 hadi Novemba 19 mwaka 1973 baada ya kuteuliwa kuwa waziri. Spika wa tano Chief Erasto A. Mang'enya ambaye alianza kuhudumu Novemba 20 mwaka 1973 hadi Novemba 5 mwaka 1975 baada ya kushindwa katika uchaguzi. Spika wa sita ni Spika Chief Adam Sapi Mkwawa ambaye aligombea tena na kushinda. Alianza kuhudumu Novemba 6 mwaka 1975 hadi Aprili 25 mwaka 1994 baada ya kustaafu. Spika wa saba ni Spika Pius Msekwa ambaye alianza kuhudumu Aprili 28 mwaka 1994 hadi Disemba 28 mwaka 2005. Aliondoka baada ya kushindwa katika uchaguzi. Spika wa nane ni Spika Samuel John Sitta ambaye alianza kuhudumu Disemba 28 mwaka 2005 hadi Novemba 10 mwaka 2010. Aliondoka baada ya chama chake kushindwa kupendekeza jina lake. Spika wa tisa ni Anna Makinda ambaye alianza kuhudumu Novemba 11 mwaka 2010 hadi Novemba 16 mwaka 2015. Aliondoka baada ya chama chake kutopendekeza jina lake. Spika wa 10 ni Spika Job Yustino Ndugai ambaye alianza kuhudumu Novemba 17 mwaka 2015 hadi Januari 6 mwaka 2022 baada ya kujiuzulu. Ndugai anaweka historia katika taifa la Tanzania kuwa spika wa bunge wa kwanza kujiuzulu. Yapi maoni yako? Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.